Hivi ujenzi wa daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam lenye urefu wa mita 680 litakalokuwa na uwezo wa kupitisha magari matatu kwa wakati mmoja unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu, ambapo ujenzi wake kwa ujumla umefikia asilimia 76 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 220. Mwandishi wetu Beatrice Eriki ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainika mbele ya Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli alipotembelea daraja hilo ili kuangalia maendeleo ya ujenzi, ambapo ametoa wito kwa makandarasi kufanya kazi usiku na mchana kwa maeneo yasiyo hatarishi, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 3.7 ambazo baadhi yake zilikwamishwa kufuatia baadhi ya maeneo kuhitaji kulipwa fidia.
Bahati nzuri matatizo mengi tumeshirikiana kwa pamoja ndani ya serikali. Kuna familia mbili za watu wawili pale zitafanyiwa evaluation ndani ya siku 2, kazi iwe imemalizika, na wale wananchi ambao kwenye nyumba mbili zile watapelekwa kwenye nyumba za NSSF, watakaa kule wakati wanafanya process za kulipa compensation kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99.
Akizungumzia changamoto zilizokuwa zikiukabili mradi huo, mwenyekiti wa ujenzi wa mradi huo ambaye pia ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Engineer Patrick Mfugale amesema mpaka sasa hakuna kikwazo chochote katika mradi huo zaidi ya kuwalipa wakazi wa maeneo machache ambayo yalikuwa bado hayajafanyiwa tathmini.
Daraja lenyewe kama structure iko kama asilimia 85 hivi, na mmeona hapo, lakini kwa maana ya barabara pamoja na hii tuliyoiongeza ya sasa hivi ya kilomita 1.2 kule mbele, ndio hii inaturudisha kuwa na asilimia hiyo 65. Kwa ujumla ndio hiyo pasenti 76, lakini.
Mradi kwa ujumla unakwenda vizuri sana. Makusudio yetu ni kwamba kabla Mheshimiwa Rais hajamaliza muda wake mwezi wa 10, aje afungue hili daraja pamoja na barabara ambazo zinaunganisha hili daraja.
Daraja hilo linatarajiwa kuzinduliwa mapema mwezi Oktoba na Rais Jakaya Kikwete kabla ya kuondoka madarakani. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.